Unajua, wakati mwingine najiuliza kwa nini Mungu hakukuleta mapema kwangu. Maana ujio wako ni kama mtu aliyekaribia kufa jangwani kwa ajili ya kiu.
Unajua wengi wenu huwa mnasemaga hivyo hivyo, lakini mkishatuchoka na mkaziridhisha nafsi zenu, maneno yenu matamu ya mwanzo yote yanakuwa machungu kama shubiri.
Lakini mimi sio mmoja wao. Afu sipendi katika maongezi yetu mfananishe na yeyote.
Umeshakasirika. Lakini hiyo ndo hali halisi ya wanaume wengine. Ila wewe ni mwanaume wa pekee uliyejitolea kwa ajili yangu, na najisikia fahari sana kwa hilo.
Taa inakaribia kuzima. Simuona hata mwanga wake ulivyokuwa hafifu. Alafu najua watu wanatuonea wivu sana. Mara anaishi na mwanamke mkubwa, amemzidi umri, hata hawaendani.
Umeanza. Ni akina nani hao? Na kwa nini watuonee hivyo kiasi hicho?
Nilijua tu lazima utasema hivyo. Hivi unajua hata kaka yangu Mwire anatamani mimi na wewe hata kesho tuachane.
Lakini anachokisema shemeji Mwire ni kweli. Kuna leo, kesho na kesho kutwa. Ila kuhusu wengine ziba masikio. Thabiti mume wangu, mimi mwenyewe natamani kufahamu sana kwetu. Natamani wafahamu wazazi wangu. Hata kama una kitu kikubwa, tuwe na amani.
Maua, mimi sio kwamba sihitaji kuja kwenu, sio kwamba sipendi kuja kujitambulisha kwenu. Mkono mtupu haulambwi. Unafahamu hali halisi ya hapa nyumbani. Hali ni duni sana. Nasubiri ujifungue, nitajichanga changa, nitakwenda kujitambulisha.
Sawa, nitafanya unavyotaka.
Thabiti, thabiti, oh. Mwenda pole ajikwai, thabiti ajikwai. Pole pole ndo mwendo, wahenga walinena. Thabiti, eh, eh, thabiti, eh.
Ah.
Shemeji.
Karibu shemeji yangu.
Asante mama.
Inaonyesha umeendesha muda mrefu.
Wewe acha tu.
Karibu.
Ila asante. Nimeshakaribia mke wangu.
Akikusikia mwenyewe.
Yuko wapi kwanza? Namfahamu. Najua patachimbika.
Ngoja nikuitie.
Sawa. Mwambie atanikuta kwa nyuma basi.
Ah, sawa.
Thabiti, thabiti, oh.
Niambie kaka.
Mwenda pole ajikwai.
Najua ujio wako si wa bure, lazima una jambo.
Upo sahihi. Unajua Wasimuliaji ndio pekee hubadilika kwenye simulizi za zamani, lakini simulizi ni zile zile. Vipi kuhusu shemeji?
Nani? Maua?
Uniambia kama kuna mwingine. Ni nani?
Ah. Nampata wapi mwingine kaka? Unajua jinsi gani ambavyo nimeoza kwake.
Thabiti. Unajua hali yake ipo ukingoni kwa sasa. Ni heri ungenituma hata mimi nikakuwakilishe. Alafu haya mambo mengine tuendelee kufanya taratibu. Sikia. Nimefikiria tuuze shamba letu la urithi. Na pesa zitakazobaki tutajenga kibanda.
Tatizo nalichukulia hili jambo kiurahisi sana. Nimekuelewa. Lakini msimamo wangu uko pale pale. Nasubiri Maua ajifungue, ndipo tutakwenda kujitambulisha. Na kuhusu shamba la urithi, usije ukajaribu kuligusa.
Sawa. Nimeuza mazao kidogo. Unafahamu kwamba msimu huu haukuwa mzuri kwa mavuno kwangu. Hivyo nitakupatia pesa ya nauli. Lakini wewe jitahidi, hakikisha unapata pesa ya kwenda kutoa barua.
Narudia tena kaka, nashukuru sana kwa upendo, tena nashukuru sana, ila msimamo wangu uko pale pale, maana ninajua tunakuelekea tutakwazana. Nasubiri kwanza ajifungue, ndipo tutakwenda kujitambulisha. Tena nitakwenda mimi mwenyewe bila msaada wa mtu yeyote yule.
Nisikize Thabiti. Unafahamu fika pamoja na ukaidi uliokuwa nao, siwezi kuacha kufanya hivi. Tumezaliwa wawili tu. Wazazi wetu wamebaki kuwa malaika walinzi. Siwezi kukubali watazame ukipotea.
Pole ajikwai, thabiti ajikwai, pole pole ndo mwendo, wahenga walinena.
Hivyo sitaacha.
Thabiti eh, eh.
Mimi nimekuelewa, tena nimekuelewa sana. Labda nikukumbushe kitu kimoja. Kitanda usichokilalia huwezi kujua uvungu wake, na raha ya ngoma ingia ndani ucheze. Wewe ni mwoga, tena ni mwoga wa maisha. Hapo ulipo sijawahi kukuona ukiwa na mwanamke, wala huna mpango hata wa kuwa na mwanamke. Sasa unawezaje kuwa mshauri wangu? Unawezaje kuwa mshauri wangu? Kitu kingine, usije ukategemea mabadiliko chanya kwangu kama kila siku najadili jambo lile lile. Nadhani umenielewa.
Nani anihurumie? Huruma, huruma, huruma. Wakunifuta chozi nani? Huu ni mkosi gani?
Pole mke wangu.
Dunia nzito, yeah.
Pole mama. Pole mama.
Tabala
Nafika sasa hivi mke wangu, sawa? Pole mama, jitahidi. Jitahidi mke wangu. Jitahidi, pole. Pole mke wangu, tunafika. Pole, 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 pole mke, pole.
Thabiti, thabiti, oh, oh. Mwenda pole ajikwai, thabiti ajikwai, Pole pole ndo mwendo, wahenga walinena. Thabiti wewe, neno ningejua uja mwisho wa safari, la yote ni majanga. Dunia imenifunza mie, nani anihurumie? Huruma, huruma, huruma. Wakunifuta chozi nani? Huu ni mkosi gani? Dunia nzito, yeah. Tambala bofu. Dunia nzito yaniendesha. Kwani mtoto.
Pole mke wangu. Pole. Pole. Pole mke wangu. Pole mke wangu. Pole. Pole mke wangu eh. Pole mama, sawa. Pole. Pole. Pole mke wangu, sawa. Pole. Pole mama, sawa. Pole. Pole mke wangu. Pole. Pole mke wangu, sawa. Mama pole.
Unajua, nikiangalia miti, upepo unavyovuma, hewa nzuri inayoivuta, mazingira masafi na kijiji kitulivu sana. Kinanikumbusha siku ya kwanza nilipokuwa naingia kwenye hiki kijiji. Nilikutana na wanakijiji wakarimu sana, hasa siku nilipokuwa nimeloa. Nikiangalia miti, wadudu wanaotambaa pamoja na ndege warukao, kwa hakika wanakipendezesha sana kijiji chenu.
Hatimaye umetabasamu tena. Sijategemea. Mazingira ni mazuri kwa sababu watu tunaishi kuyatunza pia. Alafu ukarimu ndio jadi ya kijiji chetu. Natumaini mtoto wetu akizaliwa naye ataona uzuri wa dunia.
Kama simsikia akicheza,
Atakuwa amechoka.
napata wasiwasi sana juu yake.
Amelala.
Kila nikijaribu kufumbua mboni za macho yangu, bado nahisi nipo ulimwengu wa giza, sioni nuru. Nakosa kabisa tumaini na haya maisha. Thabiti mume wangu, kipenzi changu, faraja ya moyo wangu, wewe ni mwanaume shujaa sana, tena jasiri, mwanaume mwenye huruma na upendo.
Mimi mwongo.
Usiseme hivyo Maua, wewe ndo tumaini langu la pekee. Hakuna mwanamke mwingine yeyote duniani kama wewe ambaye nampenda. Sifikiri kuishi na mwanamke mwingine yeyote zaidi yako. Maneno yako yananiumiza sana.
Natamani isiwe kweli, natamani iwe ndoto, natamani isiwe sasa, natamani kutimiza ndoto zako, lakini naona nashindwa. Nisamehe sana mume wangu, nisamehe sana mume wangu, nakuacha kwenye mateso.
Hapana Maua, hapana Maua. Maua, nisikilize Maua, usifanye hivyo Maua. Maua, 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 usifanye hivyo Maua, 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 Pole pole, mke wangu, pole. Maua, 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 pole. Eh. Maua, Maua.
Thabiti, thabiti, oh. Mwenda pole ajikwai, thabiti ajikwai, pole pole ndo mwendo, wahenga walinena. Thabiti, thabiti wewe, neno ningejua uja mwisho wa safari, la yote ni majanga. Dunia imenifunza mie, nani anihurumie? Huruma, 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 wakunifuta chozi nani? Huu ni mkosi gani? Dunia nzito, yeah. Tambala bofu, dunia nzito yaniendesha, kwani mtoto uliyependwa maua, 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 na wazazi walikuamini maua, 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 umepoteza nafasi zote maua, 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 maua alichanua amenyauka maua. Maua, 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 kipi nyumbani ulikosa wewe? Baba aliuza mashamba ili na shule ukasome wewe. Ungesikiliza wazee wenzako anajua mengi, ukayasamini mapenzi yamekupoteza maua. Mipango yote imekwenda na maji, na bado wengi walikuhitaji. Umeondoka nyuma ni kilio, safari imefika ni mwisho, kweli dunia mapito.
Hatimaye hii ndio ile hadithi ya mkataa pema na pabaya pakamuita. Ndio ile hadithi ya mguu uliodharau mwiba. Ulipatwa na nini? Tende. Mara zote umekuwa ukizitia uziwi ngoma za masikio yako, ukasahau kabisa kwamba ulimi uliotumika kuonja tamu ndio huo huo utakaoonja chachu na chungu. Kipo wapi sasa Thabiti? Kipo wapi Thabiti? Machozi yako ya sasa hayana thamani, ni kama la samaki tu majini. Tazama, ulipokuwa ukichuma janga, Ulikuwa peke yako. Peke yako mdogo wangu. Lakini nani unayekula naye hivi sasa? Ni mimi yule yule ulioniona sifai na kwamba ni mwoga wa maisha. Ni nani mwoga wa maisha sasa hivi? Toka Maua amekufa haujazungumza chochote kile. Umekuwa mtu wa kulia tu. Unadhani machozi yako yataleta suluhisho? Tunapaswa kutafakari ni nini cha kufanya na sio kulia.
Kaka, tutatafakari jambo gani kwa sasa? Tutatafakari nini? Kila kitu kimetokea kwa sababu ya ukaidi wangu kaka. Kama ningekusikiliza yasingetokea haya. Unadhani ni ipi njia sahihi? Ipi njia sahihi ya kuweza kulipia madhambi yangu? Ni ipi njia sahihi kama sio kufa? Bora nife, bora nife kaka, bora kufa kuliko kwenda kuishi na dhambi kubwa maishani.
Usiseme hivyo Thabiti. Hiyo sio njia sahihi ya kutatua tatizo, bali kulifanya liwe kubwa zaidi. Nisikilize, tunapaswa kujua ni wapi alipokuwa akiishi Maua na ni kwa namna gani tunaweza kufika.
Maua, hii simu ya nani?
Umeiwasha? Ni simu yangu. Huwa naitumia mara moja moja kuwasiliana na dada yangu, maana ni yeye pekee anayejua nipo hapa, na sipendi kuiwasha mara kwa mara. Kama unavyojua, babangu na mamangu hawajai kuacha kunitafuta.
Ina maana dada yako anajua kwamba uko hapa?
Ndio, na alisema siku moja atakuja kunitembelea.
Simu.
Msubiri. Simu.
Simu ya Maua ina mawasiliano na ndugu zake, ipo ndani.
Maua, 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 kipi nyumbani ulikosa wewe? Baba aliuza mashamba ili na shule ukasome wewe. Ungesikiliza wazee wenzako wanajua mengi, ukayasamini mapenzi yamekupoteza Maua. Mipango yote imekwenda na maji, na bado wengi walikuhitaji. Umeondoka nyuma ni kilio, safari imefika ni mwisho. Kweli dunia mapito, umeondoka nyuma ni kilio. Wakunifuta chozi nani? Huu ni mkosi gani? Dunia nzito, yeah. Tambala bofu, dunia nzito yaniendesha. Kwani mtoto uliyependwa
Maua, maua, maua,
na wazazi walikuamini,
maua, maua, maua,
umepoteza nafasi zote.
Maua, maua, maua,
Maua, maua, maua alichanua amenyauka maua.
maua, maua, maua.
Mnalia nini? Mama wanauliza mnalia nini? Mnalia nini? Sitaki kelele nyumbani kwangu. Nyamaza! Vijana, nyinyi ni wakina nani?
Mzee, kwanza shikamoo.
Shika kwako. Nauliza tena, nyinyi ndio kina nani?
Mzee, sisi ni huyu ni mdogo wangu anaitwa Thabiti, ndo aliyekuwa akiishi na binti yako Maua, na mimi ni
Kijana, wewe ndio uliyevamia katika ngome yangu na kuja kuiba hazina yangu, si ndio? Na kuniacha katika aibu kubwa. Haya, nieleze, umekuja kurejesha ama umekuja kurasimisha ili iwe yako? Niambie, binti yangu iko wapi?
Mzee, nakiri nimefanya makosa, lakini halikuwa lengo langu. Nipo tayari kuadhibiwa kulingana na madhambi yangu. Naomba nisamehe mzee.
Mama mwanangu jamani. Mama mwanangu.
Kelele! Nahitaji jibu zuri ili niweze kukuelewa.
Mzee, ni kwamba
Wewe nieleze shujaa.
Mzee, kweli wakati ni ukuta mzee wangu. Mimi na Maua tulipanga kuja kujitambulisha baada ya mtoto kuzaliwa. Tuliamini mtoto akizaliwa atakuwa patanisho kwetu, lakini hatukutanguliza kifo katika mipango yetu. Pengine haya yote asingeweza kutokea. Naomba tusamehe mzee, tusamehe sana.
Vijana, bebeni maiti yenu muondoke. Namhitaji binti yangu akiwa mzima, anatembea yeye mwenyewe kwa miguu yake na akiongea kwa kinywa chake.
Mama!
Mama Maua, msiniingilie. Sihitaji mtu yeyote niambie nini cha kufanya. Na nyinyi mnashangaa nini hapa? Toka! Vijana, bado mpo? Toka! Vijana. Nawapa siku 3 binti yangu arudi akiwa hai, la sivyo andaeni makaburi yenu, nitawazika mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Thabiti wewe, neno ningejua uja mwisho wa safari, la yote ni majanga. Dunia imenifunza mie, ndani anihurumie. Huruma, huruma, huruma. Wakunifuta chozi nani? Huu ni mkosi gani? Dunia nzito, yeah. Tambala bofu. Dunia nzito yaniendesha, kwani mtoto uliyependwa
Maua, maua, maua,
na wazazi walikuamini.
Maua, maua, maua,
umepoteza nafasi zote.
Maua, maua, maua,
Maua, maua, maua alichanua amenyauka.
maua,
Maua,